We, hii ni nini naona naingia hivi online nakutana na maajabu, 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 eh? Yaani nikitoka hivi kidogo nikirudi, napata mmefanya mambo. Eish, si mko haraka sana. Yaani mwezi ningojea. Hey, we, thank you so much guys for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support, thank you for everything. You guys are amazing. I love and appreciate your support. My returning subscribers, you guys, I appreciate you. You guys, you have a special, special place in my heart. My new subscribers, feel free, feel appreciated. And I say that natolea nyimbo, wenye wanaingia hivi, ukiingia unaniambia mimi ni mgeni hapo na kuimbia kwa nyimbo. Ukiingia unaniambia vipi mimi ni mgeni na kuimbia kwa nyimbo. Thank you so much for 7,000 subscribers. I don't take it for granted. I appreciate all of you. So you guys, to get leo in today's video tuko na Risper Faith na DemWaFacebook. Risper, si mnajua Risper? Mnajua Risper mama wa mahyper, mahyper. Saseni, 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 mnamjua, si mnamjua? Sababu mimi mnamjua. So guys, before nifike kwa story ya Risper, kumekuwa na a lot of things zikisemwa kuhusu DemWaFacebook and Risper, si ndio? And you guys, if you can remember, kuna wakati before tufike kwanza, Risper alikuwa anavaishana DemWaFacebook sana wakati bado DemWaFacebook alikuwa anafanya kazi na Oga Obinna. DemWaFacebook kama angekuwa na event, kama alikuwa anataka kwenda mahali, nakumbuka hata kuna hiyo kwendanga huko nini, hiyo kwendanga huko kwa kina Oga Obinna, hiyo siku ya kunini house party. Ilikuwa inaitwa nini party yake, hiyo party ya Obinna alifanyanga huko kwao Kisumu. Nakumbukanga hiyo siku Risper alimvaianga manguo, Risper akamvaianga manguo za kwenda some events. Nakumbuka alimvaishanga, si alimvaianga ati na pesa yake ati okay, kuna zingine alimvaia na pesa yake zile za kwanza kwanza, lakini zingine aliendanga akamnini sijui kama ni pesa yake kweli ama ilikuwa ni video anafanya, sijui, juu alisema ni alimbaia, alifanya kama surprise. Okay? So sasa kutoka hapo sasa fans tukaanza kudemand Risper vaishange DemWaFacebook because alikuwa anavaishanga manguo mwa, manguo mwa, yani manguo sexy. Yani ukiona DemWaFacebook anatokelezea yani ana kazi, anakaa kasichana kachoka amechongwa vizuri, yani kanakaa fitting, yani kasichana kana meremeta. Si mnajua guys? So tukaendelea akisupporting DemWaFacebook, akifanya video na yeye, unaenda anatembeleana, anampeleka hizo sijui wanataka spa, juu sijaienda hizo vitu, wanaitanga sijui spa, sijui spa ama ni nini, hizi vitu za kuuza kugoragora miguu, mnapaka paka mafuta za mavitu kwa migongo hizo. Zinaitwa nini? Mtaniambia hapo chini kwa comment. I think zinaitwa spa, sijui, sijaienda. So tukaona a lot of things ziki happen, akipelekwa kutengenezwa makucha and all those things, akifanya wakikula pamoja, akampeleka mpaka kuna siku ingine Risper akamwalika DemWaFacebook kwa event yake. And DemWaFacebook alivaa dress nyingine ka black hivi na ka pink huku hivi juu na huku chini ka pink fulani hivi. Huyu msichana alikuwa alitokelezea vizuri. She was very beautiful that day. Hey. So after that DemWaFacebook na Risper Faith tukaona tu wamenyamaziananga. Tukaona zile hyper zao, zile picha zao, zile tembeleana zao, zile wanatembeleana. De Risper ana visit DemWaFacebook, anampelekea fruits. Kuna siku pia alimpelekea fruits kwake. Kuna siku, yani a lot was happening na ilikuwa beautiful moment wakiwa pamoja, walikuwa wanacheka, wana vibe, wanakula, wanafanya nini. Ilikuwa by the way, it was so beautiful. Mimi by the way nilikuwa napenda sana nini yao, mwenye alikuwa na vibing, nilikuwa napenda sana. So mwenye ilifika tu mahali wakanyamaziana. So fans were like, oh, nini kwani ina happen? Nini kwani ina happen? But before hapo kuna siku Risper Faith alikommentingi somewhere akasema ati yeye ataki kujiassociate na mtu mwenye aheshimu boss wake. Hiyo kitu ilitokelezeanga wakati DemWaFacebook alitoka kwa Oga Obinna some days tu after kutoka tu kwa Obinna tu some days, like 1 week ama some days tu za kuhesabika. Risper Faith akaandika akakommenting hiyo kitu mahali akasema ati yeye hataki kujiassociate na watu wenye waheshimu bosses wao. So hiyo comment hatukujua ililenga DemWaFacebook ama ililenga Irene, juu ilipatanga kama Irene pia ndiye ametoka kwa boss yake kwa Diana Bahati, na ikapatanga pia DemWaFacebook pia alikuwa ametoka kwa Oga Obinna. Sasa hiyo comment ilituacha sisi njia panda, sisi kama fans ilituacha katikati, anasema Irene ama anasema DemWaFacebook, hatukujua. But some of us, ama tuseme tu some of us tulikasirika, na wengine pia walichukulia tu kama kawaida. Mimi by the way pia mimi niliboeka, nilisema mbona amesema hivi, na walikuwa na vibe vizuri, walikuwa wanakula vizuri, ama ni nini Risper Faith ameambiwa kuhusu DemWaFacebook akuja akaandika hivi, ama nini ameambiwa kuhusu Irene akuja akaandika hivi. So it was hapa katikati, ilitocha hapa katikati, na kila mtu alikasirikia Risper Faith. Some of us walikasirika, Hadi tukaacha kwenda kumkomentianga, hadi tukaacha kwenda yani tukaacha kujiassociate na the way pia akastopingi kabisa kuongea na DemWaFacebook. Sijui kama alikuwa anaongea chini ya maji, sijui, but hatukuwa tunaona zile picha zao zilikuwa wakipiganga, video zao kwa kifanyanga pamoja, tulikuwa tu zika stop. A lot of things zilikuwa kifanya pamoja zikaacha kufanywa. Sasa kila kitu kakatika tu, yani once tu, mara moja tu hivyo. Na sasa kumekuwa tu hivyo, kumetulia, kumekuwa kumenyamaza. Na you guys unajua Risper Faith anakuwa msichana mama mwingine vibe, yani anakuwa na vibe ingine kabisa, yani yenye hata huwezi sema, vibe ingine kali sana. So juzi DemWaFacebook amepost video ingine hapa hivi akisema pressure social media sikupe pressure nini, sijui nini ya social media sikupe pressure. Kuna kitu amesema hii, ameandika, nimesahau vizuri specific word ameandika nini, but kuna kitu amesema it's pressure social media sikupe pressure, kitu kaa hiyo, ama social media sikupe pressure. So Risper Faith came there and commented again, akacomment pale akasema ati you are overworking, baby girl. So watu wamekuwa watu people are like, amerudi, kila mtu, yani everyone was so happy. And nimeona a lot of videos, watu wamefanya a lot of videos akisema Risper Faith amerudi. Unajua mimi ndo nimekuja saizi online napatana na a lot of videos, Risper Faith amekuja, imebidi nianze kufuatilia pole pole nipate hiyo comment, ni comment gani, ni nini ameandika, ameandika wapi. Ndio ikabidi nifuatilie pole pole nikapata, oh, kumbe ni ameandika hapa. Nikaona hiyo comment by the way, na nimefeel vizuri kuona hiyo comment hata mimi pia, juu pia mimi nilikuwa nimemkasirikianga yeye, nilikuwa nimemkasirikianga. Aya. So tumeenda watu wamefurahi kuona Risper Faith amerudi kufanya nini kazi na DemWaFacebook. Sijui utafanya kazi tena ama itaisha hivyo tena ama ni comment amecomment hapo bado tujajua. But sasa tunangoja next. So sisi maombi yetu ni kama Team BB tunawaombea wafanye kazi, zile vibes zile nini zirudi kama kawaida venye zilikuwa kitambo. Si ndio guys? Yeah. Hizo ile vibe ilikuwa kitambo turudi. Na hiyo comment ya Risper Faith kama mjaona nawekea hapa hivi muone hiyo comment yake, alafu pia nyinyi mtaniambia hapo chini, mtaniambia are you happy? Kama uko happy utaniambia tu kama you are happy about DemWaFacebook, cause hey, mimi nikimuona amerudi na Risper Faith najua it's about to go down, it's about to go down. Yeah. So let's pray for them. Sina mengi kwa leo guys. Subscribe to me, subscribe to DemWaFacebook, subscribe hata Risper Faith pia anakuwa na channel, go subscribe to her, go subscribe to Gobina, go subscribe to Gobina update, go follow Gobina, follow kwa nini, kwa comment section, kwa nini. Afu guys, kuna kitu nimekutana nayo huku hivi kwa nini, sijui kama mtaniambia. Nimeona mahali wameandika DemWaFacebook ati anakuwa anavotiwa. Kindly mwenye hiyo story ya kuvote ananiambia hapo chini juu sijui na nitaanzia wapi. Mtaniambia pia mimi nataka, pia mimi I want to vote, nataka kuvote. Nimeona imesema media sijui personality media TikToker sijui nini, something like that. So nitawekea hapo hiyo kitu ya yenye Risper Faith ameandika, alafu nyinyi mtaniambia, you give me your opinion in the comment section. This is our girl, this is our sisters, na we love them a lot. We love them. Tunasema tunataka tuwa support fully. Zile vibe mbaya za watu walikuwa sema ati oh, venye Risper achana na DemWaFacebook, watu waliongea a lot of things. Oh, mara DemWaFacebook haizi kaa na watu. Oh, mara DemWaFacebook amekataliwa. Oh, DemWaFacebook sijui ni rejected sacrifice, sijui nini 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 nini. A lot of things ilikuwa inaongelewa na hizo vitu zilikuwa zinakasirisha. So vile wamerudi pamoja, I'm very sure ma haters saizi wanaangalia zile za oh, kwani tena amerudiana, oh, tena amerudi kwa eh. So najua saizi wanasikia mbaya. And thank you so much for the love, thank you for the support. Blessings to you guys. Kindly subscribe. Love you and take good care of yourself. Don't forget to subscribe to the DemWaFacebook TV.